Ya pwani kwa mazuri.
Kwingineko, watu wawili wamejeruhiwa wakati wafuasi wa mbunge Uriri Mark Nyamita na gavana wa kaunti ya Migori Ochilo Ayacko walipokabiliana wakati wa hafla ya mazishi katika kaunti ndogo ya Uriri. Tukio hilo limetokea wakati wa maziko ya mfanyakazi wa serikali ya kaunti hiyo ambapo viongozi wote wawili walikuwapo. Nyamita anamshutumu gavana huyo kwa kufadhili ghasia hizo kimakusudi tu katika mazishi hayo. Kulingana naye, kuingia ghafla kwa gavana huyo baada ya kila mtu kuwa tayari kutulia ilikuwa ni jaribio la kumtishia. Kwa upande mwingine, gavana Ochilo Ayacko anasema alikuwa ametulia kwa amani pindi maafisa usalama wa mbunge huyo walipomlazimu kuingia kwenye mazishi.
During the solemn send-off, we witness hooliganism of the sort that can only happen under premeditation and planning. Everyone is aware that when Mr. Ochilo Ayacko arrived, he disobeyed all the security and civil measures put in place by the family and forced his vehicle to the podium, while his insecurity team at a point decided to continuously fire indiscriminately, targeting innocent civilians.
If there is honesty in trying to unravel this very dangerous trend of political thuggery and indecency in public affairs, it is very important to talk to the bereaved family. These bad manners of politicians who are elected within a certain territory, thinking that it's their territory. Every county politician, the senator, the women rep, and the governor, and also the president, directly represent the electorate in those places. We do not need anybody's permission to go to Uriri or to any county because they voted for us directly.
Naam, katika siasa ni kwamba wanachama wa chama cha UDA katika wadi ya Kayole Kusini hapa Nairobi watalazimika